Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania ndugu Deodatus Balile, ndugu viongozi wakuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ndugu wahariri na ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa asubuhi hii ya leo. Pili, naomba niwashukuru kwa dhati kabisa wahariri na waandishi wa habari kwa kuitikia mwaliko wetu. Tumefarijika sana kwa mahudhurio yenu makubwa na yanatutia moyo kwamba nyinyi ni wadau wetu muhimu sana katika jukumu letu la ukusanyaji mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Leo ni siku muhimu sana ambayo kwetu sisi TRA ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya shukrani kwa mlipa kodi kwa mwaka 2022. Aidha, kwa dhati kabisa napenda kuupongeza uongozi mzima wa TRA kwa kuja na wazo hili la namna ya kipekee kabisa la kuwashukuru na kuwatambua walipa kodi. Hatua hii inadhihirisha kwamba TRA tunathamini mchango wa walipa kodi katika makusanyo ya mapato ya taifa letu ambayo yanaiwezesha serikali yetu kutekeleza mambo mbalimbali ya kuhudumia jamii ikiwa ni pamoja na ulinzi na usalama, afya, elimu na uendelezaji wa miundombinu ya kiuchumi. Sote tunafahamu kuwa kila mara TRA imekuwa ikitangaza mafanikio ya makusanyo na hivi karibuni tumeshuhudia makusanyo yakiongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Ukiwauliza viongozi wa TRA chimbuko la mafanikio haya, watakujibu kuwa sababu ya mafanikio ya ukusanyaji wa mapato ya serikali ni elimu kwa walipa kodi waipatayo na wanaendelea kuipata kupitia nyinyi wahariri wa vyombo vya habari na wanahabari wenu, kwani mmekuwa kiungo kikubwa kati ya TRA na walipa kodi. Walipa kodi wanapata elimu na hamasa ya ulipaji kodi bila shuti kupitia vyombo vya habari mnavyovisimamia, mnavyoviendesha. Hongereni sana. Aidha, kipekee naomba kutumia fursa hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa walipa kodi wetu wote nchini kwa ulipaji kodi mzuri hata kusababisha Mamlaka ya Mapato Tanzania kukusanya mapato ya jumla ya shilingi trilioni karibu 6 katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai hadi Septemba ya mwaka huu wa fedha. Kiasi hicho cha makusanyo sawa na ufanisi wa asilimia 99.1 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 6.1. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 14.6 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho katika mwaka wa fedha uliopita. Kwa maneno mengine, mwaka huu wa fedha tulijiwekea lengo kubwa zaidi la kukusanya mapato ya serikali ikilinganishwa na mwaka uliopita. Vinginevyo tungeendelea na lengo la mwaka uliopita, kwa vyovyote vile tungekuwa tumevuka lengo lililowekwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hili ongezeko la asilimia 14.6 ukilinganisha na mwaka uliopita, maana yake ni kwamba kama tungesema tujiwekee lengo lile lile la mwaka jana, mwaka huu tungekuwa tumekusanya kwa kiwango hicho kikubwa zaidi kuliko tulichofikia. Kwa hiyo mara nyingi, ndugu zangu waandishi wa habari au wanahabari, takwimu ambazo mara nyingi TRA huzitoa, tukizichambua sana tutaona nyuma ya takwimu hizo kuna juhudi kubwa sana zinazofanywa na wadau wetu. Na nyinyi wanahabari mna mchango mkubwa sana katika mafanikio haya, na ndiyo maana tukaona kwa nini tusikutane na nyinyi leo hii, tuzungumze, tupeane mawazo. Inawezekana baadhi ya hatua tunazozichukua zinahitaji maboresho, lakini pili, nyinyi pia ni kutambua kwamba ni sehemu ya TRA, ingawa hampo katika ofisi zetu za TRA. Vitendo vyenu havina tofauti na watumishi wetu walioko TRA katika kuhimiza na kuhamasisha ulipaji kodi. Kwa maana hiyo, tunawashukuru sana. Kwa mwezi Septemba mwaka huu, TRA imekusanya takriban trilioni 2.3 ikilinganishwa na lengo la shilingi trilioni 2.2. Makusanyo haya bado yanaonyesha ni ufanisi mkubwa wa asilimia 100.5 ya lengo tulilojipangia. Manake ni nini? Manake ni kwamba kuna dalili nzuri sana ya ukusanyaji mapato huko tunakoelekea, na tumepata mafanikio haya tukiwa katika mazingira magumu sana kimataifa. Sote tunajua kulikuwepo ugonjwa au janga la korona maarufu Uviko. Kabla halijapoa janga hilo, hivi sasa tuna vita kati ya Urusi na Ukraine. Mambo haya mawili Yameathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa dunia ikiwemo Tanzania. Lakini pamoja na mazingira hayo magumu, tunajikuta taifa letu linaendelea kwa kushirikiana na wananchi wake kukusanya mapato ya kuridhisha kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Sasa kwa nini tusiwashukuru walipa kodi waadilifu wa taifa letu? Kwa nini tusiwashukuru wahariri na wanahabari wa vyombo vyetu vya habari? Makundi hayo mawili, walipa kodi, wahariri na wanahabari wetu. Tusipofanya hivyo, tutakuwa wakosefu wa fadhila. Ndugu mwenyekiti, naomba niseme kuwa tuendelee na ushirikiano huu, na Mamlaka ya Mapato Tanzania imeandaa wiki mahususi kwa ajili ya kuwashukuru walipa kodi kwa sababu inatambua mchango wao, na vile vile imeandaa tuzo zitakazotolewa tarehe 17 mwezi huu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananitania akaniambia, Mr. Uledi, hao watu ambao watakaopewa tuzo za walipa kodi hivi wakienda makanisani na misikitini, kwa nini wasiweke katika safu ya mbele kabisa wakati wa sala? Nikacheka nikasema, bwana wewe ukinipeleka huko kwa mashehe na mapadiri na makasisi utanigombanisha bwana. Lakini alikuwa na maana kubwa sana kwamba kitendo cha kulipa kodi bila shuruti ni uzalendo wa hali ya juu kabisa.